Femme de la côte.
Umugore avuye mu rubavu.
Tukiingia kwa wale ambao walisoma
Twinjiye muri bajya basomye.
Côte, ubavu, kazi yake ni nini kumwili wa mtu?
Urubavu, urubavu
Inatuonesha kwamba mbavu
bitwereka yuko imbavu, urubavu rurarinda, urubavu rurarinda, ruzana umutekano,
ina protege, inalinda, inasekurize mafafa,
rukazana umutekano ku mahaha, ku mahaha,
pumo, na njo inamsaidia mtu,
kandi nivyo bifasha umuntu,
kwa sababu kama mtu hana mbavu
kuko iyo umuntu adafise urubavu
hawezi kusimama vizuri,
ntashobora guhagarara neza,
yani anakuwa kama hana nguvu.
Amera nk'umuntu atankomeza afise.
Haleluya!
Amen.
Sasa wewe Mungu, wewe mama,
Rero Imana, wewe wa mumama,
Biblia inasema kwamba Mungu alipoona
Bibiliya ivuga ngo Imana ngo imaze kubona,
Adamu
Adamu
katika mafikara ya Mungu,
mu bitekerezo by'Imana, kuko
kwa sababu Mungu anajua mambo ambayo yatakuja.
Imana imenya ibintu biri buze.
Mungu akaona kama Mungu akajua kwamba huyu Adamu
Imana ibona nk'Imana, imenya neza yuko uno Adamu
bila kuwa na mtu wa kumsekirize,
atari mu mutekano,
bila kuwa na wa kumproteje,
ataronse umuntu ashobora kumurinda,
itakuwa vigumu asitawi.
Bizogora yuko ashikama.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Mungu akamlalisha Adamu usingizi mzito,
Bibiliya ivuga ngo Imana iteza Adamu itiro riremereye cyane,
na alipomlalisha usingizi mzito
amaze kumuteza iryo tiro riremereye,
akatosha mfupa wa mbavu,
akuramo igufa ryo mu rubavu,
akamtengeneza mwanamke,
akoramo umugore,
akatengeneza Eva.
Akoramo Eva.
Alafu akamtia pembeni ya Adamu.
Hanyuma Amushyira iruhande rwa
Adamu alipostuka kwenye usingizi
Adamu gusa avuye mu itiro,
akaona kiumbe kipya ambaye hajawahi kuona.
Abona icyaremwe gishasha atari bwigere abona.
Sikiliza nikwambie,
Umviriza ndakubwira,
wakati mume wako alipokuona,
igihe umugabo wawe yakubonye,
kama alifikia kukuoa,
namba arageze aho agutwara,
ni kwa sababu aliona hakuna mwanamke mwingine mwanamstahili kama wewe.
Nuko yabonye ko nta wundi mugore amukwiriye nka wewe.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Aliangalia akaona weupe, akaona weusi, akaona, lakini alipokuona yule weusi wako wewe,
Yaritegereje burya bwirabure bwawe wewe,
akapata furaha. Haleluya! Akasikia mshtuko,
yumva muri we arakangutse, Avuga ati uno arambereye.
akasema huyu ananifaa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa alipomuona akasema huyu
Amaze kumubona avuga ati uno
ni Eva,
ni Eva,
anaitwa mwanamke kwa sababu ametoka ndani ya mwanaume.
yitwa umugore, kuko Yavuye mu mugabo.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Mungu aliyemwambia Adamu aseme vile,
Ntabwo ari Imana yabwiye Adamu ngo avuge gutyo,
lakini kulikuwa kulikuwa kitu kilimsukuma
ariko hari ikintu cyamusunitse
kenye labuda hawezi kujua kukifasiria.
Icyo kintu kumbura ntabwo ashobora kumenya kugisigura,
Akaona aseme tu huyu
ariko avuga ati uno ni umugore,
ni mwanamke, mama wa wenye hai, wenye uhai.
Mama w'abantu bafise ubugingo.
Haleluya!
Amen.
Mwanamke
Umugore
uko mtu mwenye unaleta uhai mahali ambapo pamekufa kitu,
uri umuntu atanga ubugingo ahantu hapfuye ikintu,
mahali ambapo hapana tena tumaini, mahali ambapo watu wanavurugana vurugana,
ahantu kandi atavyizigiro ahantu abantu bakoroganye
mahali ambapo watu hawajui wapate solution.
ahantu abantu badashobora kumenya ingene
Lakini wewe mwanamke ukifika nafasi ile lazima kitaeleweka.
muri ico kibanza ibintu bisobanuke.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwami Yesu nahimbazwe.
Mwanamke
Umugore.
sasa,
Rero
mwanamke akatazama,
Aritegereza.
Sijui kama walijitembeza mu jardin d'Eden.
Sinzi ko bagendeye muri rya tongo rya Edeni.
Sijui.
Sindabizi.
Sijui kama walifanya mapoezi pale.
Sinzi ko hari utuntu bagize tukugeneye.
Sijui kama walianza kumwambiana maneno ya mapenzi, sijui. Lakini Adamu alisikia kuna kitu kipya kinaingia.
Ariko Adamu yumvise ko hari ikintu gishasha cinjiye.
Haleluya. Kitu kipya kenye hajawahi kuona.
Gishasha utarigera ubona.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe mwanamke ambaye ni mlinzi,
Rero kuba umugore ari umurinzi, twavuze ngo imbavu, imbavu
si nimesema côte, mbavu inasécuriser,
izana umutekano,
ina protéger.
Irarinda.
Sasa wewe mwanamke, Mungu amekufanya kuwa mwanamke
Rero wowe wa mukenyezi, Imana yakugize kuba umugore
ili upate kulinda.
Kugira ngo ushobore kurinda.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa utaniuliza,
Rero uri bumbaze, Kinokora iki none?
nifanye aje sasa? Asubuhi ya leo nataka nikuambie vifaa utakavyovitumikisha
Muri kano gatondo ndagomba kukwereka ibikoresho ushobora gukoresha
weye mama mlinzi.
Wewe wa mama w'umurinzi.
Unajua président anapojitilia sécurité,
Urabizi, umukuru w'igihugu iyo yishyiriyeho umutekano,
kwanza anakuwa iko na confiance nao,
ubwa mbere aba afite icyizere kuri
anajua tu ai sécurité yangu
aramenya neza yuko uno mutekano wawe
hakuna mtu atanifikia hako kwa sababu niko na sécurité nzuri.
Ashobora kushikira byoroshe ko mfite sécurité.
Na wakati adui anapokuja,
No mu gihe umwansi aje,
anatafutaka kwanza amalize sécurité
abanza kwanza kurondera kwica abajeje umutekano
ili kwamba ampate rais.
Kugira ngo bikunde aronke umukuru w'igihugu.
Na ndivyo ilivyokuwa katika shamba la Edeni.
Uko nyene niko byari bimeze mu itongo rya Edeni.
Shetani alijua kwamba
Satani yaramenye neza yuko
Eva ni mwanamke ambaye anakia kusécuriser mume wake,
Eva ko ari umugore aje kuzana umutekano ku mugabo wiwe.
Na ndiyo maana alimwendea kwanza Hawa
Gituma yabanje kubanza kugenda kuri
kusudi ampate mume wake.
Ngo ashobore kuronka umugabo wiwe.
Unajua mwanamke ni mtu ambaye iko na nguvu yote,
Urabizi, umugore ni umuntu afite inkomezi zose,
iko na nguvu yote ya kuprotéger mume wake,
inkomezi zose zo kuzigama umugabo wiwe,
iko na nguvu yote. Akitaka aseme mimi ndamuua huyu mwanaume,
Afise ububasha bwose, avuga ati nshatse uno mugabo nomwica, ntabwo bisaba iminota, ashobora kumwica.
hailombe dakika, anaweza Na akisema huyu mwanaume nitamprotéger,
Kandi yavuze ati uno mugabo nzomurinda,
atamprotéger kweli. Haleluya! Sasa yetu ya kwanza
Rero ikintu cya mbere
ambayo wewe mwanamke
wewe wa mugore
unapasha kuprotéger ama mume wako,
utegereza gukora kugira ngo urinde,
protection ya kwanza
Protection ya mbere,
unapasha kuprotéger kwanza familia.
Ubanza kurinda umuryango.
Numéro 1 ni mume wako, unapasha kumprotéger mume wako.
Utegerezwa kumucunga ukamurinda neza.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Kwa sababu ukizuba,
Kuko niwasamara,
adui ataingia na atabomola kila kitu, inawezekana hata na watoto tawaharibu.
umwansi azokwinjira Azosambura buri kintu cyose, bishoboke n'abana bonona.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa yako silaha ya kwanza ambayo unapasha kutumia
Rero hari ikigwanisho cya mbere
we kama mama mwenye kuprotéger,
wewe w'umumama w'umurinzi,
ya kwanza unapasha kutumia wewe mama mlinzi
icya mbere utegerezwa gukoresha wowe wa mumama w'umurinzi
ni kuepukana
ni ukwitandukanya
na ma-influence zibaya,
n'ibintu bibi bigukwega,
ma-influence familiale.
Ibintu bigukwega byo mu muryango.
Kuna mtu anaingia kunyumba, lakini angali iko na kuwa influence na mambo mabaya ya jamaa lake.
Hari umuntu yinjira mu rugo, Ariko agikwegwa cyane n'ibintu by'umuryango we kandi ari bibi.
Juu alikuwa mfamille,
Kuko yari mu muryango,
akaona gisi baba na mama walikuwa naishi.
Abona ingene papa na mama babanye.
Baba hakukuwa na neno la kusema, Mama nje alikuwa na parole tu ya mwisho.
Papa nta jambo yari afise avuga. Mama niwe yari afise ijambo rya nyuma.
Mama nje alikuwa na maana alikuwa anajiona yeye ndio anapasha kamata uamuzi.
Urya mukenyezi niwe abona ko ategerezwa gufata.
Sasa na wanawake wengi wanapokwenda kuolewa
Rero n'abagore benshi iyo bariko baraja kurongorwa, baca bagendana na vya vyiyumviro,
wanaenda na ile influence, ile kiburi aliona kwao,
bya bwa bwibone yabonye iwabo,
Ile kukosa adabu ya mama aliona kwao,
Bijya kubura indero y'abavyeyi
anaenda nayo kubunyumba
agaca ayijana mu rugo rwiwe,
na inamletea matatizo.
kandi bikamuzanira ingorane.
Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo,
Dusomye mu gitabo cy'Itanguriro
Mwanzo sura 31 mstari wa 30
30, Itanguriro 31 umurongo wa 30
na 33 mpaka 34,
na 33 gushika kuri 34, turaza kubona
tutaona jinsi Rachel
ingene Raheli
alipokwenda kwa Yakobo, yeye alichukua miungu za kwao,
agiye kwa Yakobo, we yashoboye gufata ibigirwamana by'iwabo,
akaenda na ile miungu kubunyumba.
agenda ajyanye bya bigirwamana by'iwabo mu rugo rwiwe.
Hakutaka kuiacha kwao.
Ntabwo yashatse kubisiga iwabo.
Lakini sikiliza nikwambie, Biblia inasema kwamba sisi tunapokwenda kujenga unyumba,
Ariko umviriza ndakubwire, Bibiliya ivuga ngo iyo tugiye kubaka twebwe
tunaacha baba na mama,
dusiga data na mama,
tunaenda kujenga unyumba,
tukaja kubaka urugo, tukaja kugira intango shasha.
tunaenda kuanza maisha mapya. Ni kusema tunaenda kuanza mambo mapya.
Bisigura ngo tugiye kugira intango shasha.
Maesheke zetu tuliona mfamilia yetu
Ama échecs twabonye mu miryango yacu ntabwo dushobora kuvyimukana mu ngo zacu.
hatutazihamisha mnyumba yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wamama wengi
Hari abamama benshi
ambao wanakwenda mbunyumba, wanaenda wanajisema ni wasaidizi, wanaenda na mainfluence
baja kubaka, bakagenda bavuga ko ari abafasha, bakagenda batwaye ivyo babonye,
za ba ex ami wao.
batware ivyo babonye by'abakunzi babo ba kera.
Alikuwa na kama ni bwana, kama ni fiancé,
Yarafise umugabo cyangwa umuntu amuresha,
kama alikuwa anampatia hela,
namba yaramuha amahera,
hakuwa na nguo hata amlombe,
ntiyarindira yuko arira no kumusaba,
anampatia tu. Sasa wakati anapofika nyumbani,
Rero amaze gushika mu rugo,
mume yeye anafanya ni mtu wa kalkile.
umugabo ni umuntu afise igiharuro,
Lazima yeye iko na nusu ya kupanga.
we afise ubumenyi bwo gupanga agashaka yuko
Anapenda mupange, ajue pesa ambazo utapewa
hanyuma amenye amafaranga uri buhabwe
zina faida gani kwa jamaa.
afise inyungu ki ku muryango.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unakuta anaza wazi, ule mtu alikuwa ananipatia pesa hata simulombe.
Ukaza rero usanga atanguye kwiyumvira ati ujya mu yaramuha
Jua nini sikuolewaka naye?
kubera iki ntashoboye?
Mwingine anakuwa na mainfluence
Uwundi nawe ivyo bindi bigatangura kumukwega
ya babwana bebali alitembeaka nao.
bya ba bagabo bashoboye kugendana nawe.
Alikuwa na bwana alikuwa anatembea naye.
Yarafise umugabo bagendana,
Sasa wakati anafika mbunyumba, anaanza kukompare.
amaze gushika mu rugo aca atangura gusanisha ati umwe wa mbere
Ule wa mbele alikuwa anajua kuchapa kweli.
yarazi
Mama sema jinsi mimi nasema.
gucapa, yarazi gukora neza ku kivi,
Huyu mimi naona
uno ndamubona
nitabakia naye tu basi junjo vile.
nzogumana nawe gusa nta kundi.
Yaani iko na anaenda na ile ma influence.
Akaca agendana na bya bindi bya kera,
Na unakuta kusudi aziri ajisikie kurizika.
hanyuma ugasanga kugira ngo yumve yuko anyuzwe
Mpaka waze kwanza yule bwana mwalimu rizishaka zamani.
abanze kubanza kwiyumvira wa wundi wo muri kahise wa kera.
Bwana anakuwa anazania bibi anasikia feelings.
Umugabo rero akibaza ngo umugore
Kumbe yeye iko nakumbuka bwana mwenye alimurizishaka zamani.
yibuka wa wundi wa kera wo muri kahise.
Bwana asaidie sana wamama.
Imana idufashe cyane abamama.
Haleluya. Hatupashi kwenda na influence mbaya. Kitu kilimharibishia Eva nafasi,
Urazi icyatumye cononera Eva?
alikuwa influence na shetani.
Yashoboye kugeragezwa na Satani, Satani akamwereka yuko
Shetani anamuonesha kama Mungu alikukatalia msikule ile tunda, kwa sababu mkikula mtajua vyote.
ko Imana yamwangiye kurya kuko nibakirya bazomenya byose.
Akakuwa influence na ile mawazo mabaya.
Atwagwa n'ivyo vyiyumviro vya Satani.
Unapokwenda unasema unaenda kujenga unyumba,
Iyo rero ugiye kuvuga ngo ngiye kubaka urugo,
jua influence gani yenye utaenda nayo.
uze umenya ibi n'ibihe, ni ibintu kibigukwega uzogenda ujanye.
Haleluya. Kuna wengine wanaingia kwenye bulumba.
Hari abandi binjira mu rugo
Sasa kwa sababu alikuwa na mtu mmoja, alikuwa fiancé zamani
kuko bari bafise umuntu w'umufiancé wa
au alikuwa naolewa zamani.
canke yarigeze kurongorwa kera.
Sasa kitu kilichowakoroganisha na ule mtu
Icyatumye rero
Ni kwa sababu ule mtu hakukuwa anataka kuona jupe.
Kubera yuko Urya muntu atashaka kubona ijipo.
Yaani akiona jupe,
We rero abonye ijipo wapi kabisa.
Sasa ikasababisha labda kama wakachana.
Bituma kumbure.
Sasa wakati anapata mume mwingine,
Iyo rero aronse uwundi mugabo,
ule ni mpagani, mimi sikuambia wachani na bwana wako. Haleluya. Haleluya. Sasa wakati anapata mume, anafanya nini?
igihe rero aronse umugabo, Akora iki?
Anaikala.
Aca yicara.
Anasema Mungu we,
Akavuga ati: "Mana yanjye,
huyu bwana,
ati uno mugabo,
huyu bwana mimi sina naye confiance.
Uno mugabo nta cyizere ndamufitiye."
Kuna watu mingi biko hapa habakuwa na confiance na babwana wao.
Hari abantu benshi bari ngaha batagira icyizere ku bagabo babo.
Juu ya nini? Juu ya mablessures alipataka zamani.
Kubera ibikomere yashoboye kuronka kera.
Juu ya madéception alionaka rafiki yake anapata.
Kubera guhemukirwa yabonye mugenzi we yabonye.
Juu ya déception alionaka mkuu wake au mloko wake anapata.
Kubera guhemukirwa yabonye mukuru we.
Anakosa confiance hata kwa bwanake.
Akabura n'icyizere ku mugabo we.
Unamkuta mwanamke mzima
Ugasanga umugore muzima
anaenda ku Lumitel,
akagenda muri Lumitel, akavuga ati ati mushirire muri système
anasema munitile ku system kusudi nikuwa najua kila vyenye anaongeaka, nikuwa navijua,
Name menya umuntu wese aganira n'umugabo wanjye.
Nikuwa najua juu wanaume
Nze ndamenya kuko abagabo ntabwo ari abo kwizera.
haiko bandugu yetu, Inafaa nikuwe najua.
Ni ngombwa amenye.
La confiance haiwezi kuexclure nini?
Icyizere
Contrôle.
Confiance ntishobora kuzana.
Sasa anajitilia ile system.
Rero akizanira iyo système.
Kuna mama mmoja naye alikuwa na hizo mablessures.
Hari abandi bamama Bari bafise ivyo bikomere.
Alipokuwa na mume wake, banalala mkitanda, kumbe alishakamata ka telefone ya mume wake, alishakimbia nao mtoilette, anafungula, iko nasikiliza wote waliongea nao.
Ari kumwe n'umugabo wiwe, baryamye mu buriri, nawe yamaze gufata telefone yamaze kwijana muri toilette, Akaza yumviriza bose baganira.
Bwana anastuka mkitanda, mwenzake haiko,
Umugabo agakanguka mu buriri, umugore sihari.
Anatoka ende angalia kwenye yuko, Anakutana, anasikia maaudio iko nazisikiliza zote zenye walimtumia iko nazisikiliza.
Akaja kuraba iyo ari. Agasanga Audio bamutumye ariko arayumviriza.
Ule bwana karudia mkitanda.
Urya mugabo agasubira mu buriri.
Bibi alipofika akamwambia, mimi unanihuzunisha sana, hauna confiance na mimi.
Umugore amaze gushika, arambwira ati: "Jewe urambabaje rwose, Nta cyizere ufite.
Namna gani ulikamata telefone ukafanyisha mabitu ili usikilize mazungumzo yangu yote, hauna na mimi confiance?
Gute wafashe uza kuraba kugira ngo wumve ibiganiro byawe, Nta cyizere ufitiye?"
Ule bwana akauzika, fujo kaingia ndani ya nyumba.
Urya mugabo biramukomeretsa, hajamo induru mu rugo.
Na ilipoingia ndani ya nyumba, mpaka bwana akaenda kwa mchungaji,
Umugabo aja ku mwungere, aravuga ati: "Mwungere, jewe ndababaye cyane, uno mugore narongoye, ndamufitiye icyizere,
akamwambia mchungaji, mimi nasikitika sana, huyu mke niliyemwoa mie niko naye confiance, simwazi yake hata kitu hiki kibaya, hata kama watu wanaweza kuniambia mambo, kama mimi mwenyewe sikuyaona sitayakubali.
ikintu na kimwe ndamukeka, abantu boza jewe navyiboneye
Lakini shida yangu na tatizo kubwa,
ariko ikibazo mfise,
huyu mwanamke hana na mimi confiance.
uno mugore nta cyizere afitiye.
Angalia vile alifanya mchungaji. Na kwa sababu ya hii nimeamua ndaikala kwanza miezi 6
Rero kubw'iyo mpamvu nahisemo so kwicara amezi 6 Dutandukanye.
tunatengana naye. Juu mimi naona hana njo punition, juu sitamfukuza aende, niko mtumishi wa Mungu.
Mwirukane, ariko nico gihano ndamuha.
Séparation du corps. Nani aliyesababisha?
Ninde yabiteye?
Mwanamke, juu ya influence mbaya.
Bijya bintu biriko biramukwega.
Haleluya, haleluya. Unaona watu wengi
Urabona abantu benshi
juu ya influence, unakuta nakwambia hakuna.
kubera ibintu byinshi, Usanga avuga ati: "Wapi, nta kigenda."
Unadhani kama wanaume banaokokaka?
Wowe wibaza ko abagabo bakizwa?
Hawaokokake.
Ntibakizwa.
Hawaokokake.
Ntibakizwa.
Anaweza jazwa na Roho Mtakatifu, lakini huku hakujazwake.
Ashobora kuzura Ntiyakizwa.
Sikiza nikwambie, kama hauna confiance na mume wako,
Udafise icyizere ku mugabo wawe,
unamuletea kitu kimaka ya kupunguza mapenzi kwako.
Uba uzanye ikintu gishobora kugabanya Urukundo kuri wewe.
Unapunguza moja kwa moja mapenzi juu yake.
Uba ugabanije rimwe na rimwe urukundo kuri we.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kumpigia Bwana makofi.
Reka dukomere Umwami Yesu amashyi.
Haleluya. Usiende mbunyumba na mainfluence mbaya,
Ntugende kubaka ufise ibindi vyiyumviro bibi,
haitakujengea,
ntabwo bizokubakira, ariko bizogusamburira.
lakini itakubomolea na utaanza kujuta.
Uzotangura kwicuza.
Bwanangu iko safari kule, iko
Ati umugabo wanje ari mu rugendo hajya ari
anapasha kuiko nakaa mtu tu kule, unajigozesha mpaka na tension.
uko ari kumwe na ugatangura kwigwaza n'umutima.
Tension ilishakukamata juu hauna confiance na bwanako.
Umutima waramaze kugufata ko nta cyizere ufise ku mugabo wawe.
Roho inakuwa na pupa.
Umutima
Bwana akienda safari anakukuta unagonda.
umugabo afashe urugendo agasanga warana.
Mwanaume anazania unagonda juu ulikuwa unamkumbuka.
Umugabo akibaza ngo waravye kubera
Kumbe unagonda juu ya nini? Juu hauna confiance naye.
unavye kubera ata cyizere
Uko nawaza si alishanipania vyangu.
uvuga ati amaze kuntangira ibintu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili,
Icya kabiri,
ya wewe mwanamke mlinzi,
wewe wa mugore w'umurinzi,
mwanamke mwaona protéger sécurité ya bwana yako.
umugore ashobora umutekano w'umugabo wawe,
Unapasha kusécuriser bwana yako
utegereza gushyira umugabo wawe mu mutekano
kwa maneno yanayotoka kinywani mwako.
bw'amajambo ava mu kanwa kawe.
Haleluya. Proverbe 31
Imigani 31
26 inasema hivi: mwanamke mwenye hekima
26 havuga ngo umugore w'ubwenge
anafungua kinywa
yuguruye akanwa avuga mu bwenge.
kwa hekima. Haleluya.
Amen.
Wanawake wengi hawasikilize wanaume wao kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao.
Abagore rero benshi ntabwo bashyira abagabo babo amajambo y'akanwa kabo,
Ni watu ambao hawajui kulinda siri za nyumba.
batazi kuzigama amabanga yo mu rugo.
Yaani kile kinapita ndani ya nyumba yake alishakimbia kwao.
Kuvuga ngo ikintu cyose kibaye aba yamaze kwiruka iwabo.
Mama, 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 unajua mama, ule bwana tena alifanya hivi.
Mama, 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 urabizi mama, uriya mugabo kandi yasubiye
Mama, mama, mama. Anakimbia kwa rafiki yake, anaambia unajua huyu bwana tena alifanya hivi.
ukagenda kuba ati murabizi wa mugabo yasubiye ntabwo uriko uramushyira mu mutekano.
Hausikilize mume wako. Maneno ya kinywa chako inaweza kutuma unauzisha bwana yako pasipo kujua.
Amajambo y'akanwa ushobora gutuma udandaza umugabo wawe kuko utamenya.
Kama bwana yako hatukatale, kuna makosa mengi, wakati mwingine wanatukosea, lakini probleme yako wewe na mume wako muigere ndani ya chumba mwe wawili, kwa sababu inawezekana uniletee mie kuliko nikushauri vizuri, nitakupatia maneno ya kubomoa zaidi.
Ntabwo umugabo wawe ntabwo tubyanze, hari amakosa menshi rimwe na rimwe baradukosereza, ariko ikibazo cyawe n'umugabo wawe mugikorere mu cyumba mwembi uko muri babiri, kuko birashoboka ukanzanira mu gishingo cyo kuguhanura neza nkaca ndaguha amajambo agusambura birenze.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unakutana wa mama wengi
Ugasanga abamama benshi baramaze kudandaza abagabo babo, barabagurishije.
balishauzisha babwanabo, balishabauzisha pasipo kujua. Unakutana bwana yangu, bwana yangu anaya kuchapa,
Ati umugabo wanje, umugabo wanje ati arazi akazi neza,
anapiga chapa mpaka mimi namsaliti, yani napiga saluti.
ebana arakubita neza kugezaho jewe nkamukurira inkofero.
Siko naeleza rafiki yake.
Nuri kurabwira mugenzi wiwe
Ai, wa ule unaanza TikTok yote wanako na kufanyake na kufurahishaka.
we nguyo uratanguye ikintu cyose umugabo akora kiramunezeza,
Unaanza kuimwangia rafiki yako.
ugatangura kubibwira umugenzi wawe,
Bwana yako naye yuko nasikia, ule mwana yuko nasikia.
wa wundi nawe akaba ariko arakumvira,
Unasikia mwingine anasema, mimi huyu bwana iko trop faible,
uwundi akavuga ati jewe uno mugabo afise intege nke cyane, nta munsi umwe ndigera anyurwa,
hanirizishaki. Lakini mimi nikala tu mwele bunyumba
ariko jewe mvuye gusa kubaka uko kuko nuko zubakwa.
juu njo vile. Mwingine anasema mimi huyu bwana iko na nguvu sana kunishinda, mpaka nimeshindwa kumvumilia.
Uwundi akavuga ati jewe uno mugabo afise inkomezi nyinshi kugeza aho binanira.
Sasa ule mwenye uko naelezea, yeye iko natafuta wa nguvu,
Rero ujya muntu uriko urabwira we ariko ararondera ufise inkomezi, ariko ararondera ufise izo nkomezi.
iko natafuta wa nguvu, anasema voila, ulishamuhusisha zamani.
Kera bamaze
Unakia stuka, hey, rafiki njacha kuwa bwana wa mume wangu.
Ukaza gukanguka, Umugenzi wawe yamaze gutwara.
Ni juu ya nini?
Kubera iki?
Haukujua kumprotéger.
Ntiwashoboye kumenya ingene umuzigama.
Maneno yako imemuuzisha.
Amajambo yawe yaramugurishije.
Mwanamke unapasha kuangalia maneno ya kusema.
Umugore ategerezwa gukontorora amajambo avuga.
Kuna wanawake wengi hawaangalie nini wanaweza zungumza na nini hawezi zungumza.
Hariyo abagore benshi icyo bakwiye kuvuga
Hawaangalie mahali pa kuongelea na mahali hawezi kuongelea.
ikibanza bashobora kuganiramo n'icyo
Haangalie ni nani anaweza kuongea naye na ni nani hawezi kuongea naye.
bataraba uwo bashobora kuganira n'uwo badashobora kuganira.
Haleluya. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa ule mwanamke,
Rero ujya mugore,
kuna mama mmoja alikuwa bibi ya mzee wa kanisa.
hari umumama yari umugore w'umusaza w'ishengero,
Wakapata mgeni wa kutoka Kalemi, pasteur moya
baronka umushitsi kuri kare w'umwungere
kule Bukavu. Bukavu.
i Bukavu.
Akaanza junyi wa mama,
Aratangura ko mwe mwaba mama
mkifundishwa na wanaume maneno ya kitanda ndoo,
mukigishwa n'abagabo ibijyanye no mu cyumba,
mnapasha kuya nyuma ule mwanaume
mutegereza kuza muri babiri,
na mnaanza mwelezea faiblesse yote ya bwana yenu ndani ya nyumba.
mugatangura kuvuga intege nke z'umugabo wanyu.
Ule mwanamke akaenda kwa ule akamwambia, nilisikia vile ulifundisha mtumishi wa Mungu, lakini mimi niko na tatizo.
Wa mugore aragenda ati: "Numvise ukungene wigishije mukozi, ariko je ndafise ikibazo.
Bwana yangu akapiga tu ii
Umugabo wanje agize gusa rimwe ubwo nyene itiro cago waje, je nkimukeneye, we kera yamaze gutwarwa n'itiro,
na nibusingize wow. Mie ningali namtaka, lakini yeye alishalala usingizi na sifiki yake kabisa kileleni.
kandi nta munsi n'umwe nshikana kabisa."
Kumbe yule mtumishi, juu watumishi wanapishana,
Kumbe wa mukozi rero, abakozi baratandukanye,
kuna wengine ni wazinzi.
hari abandi ari abasambanyi.
Njoo vile.
Nuko
Akampa rendezvous, tuonane.
aca mu isango tuze kubona,
Bakaonana, wakaongea.
barabonana
Lakini kitu kilichofuata nyuma ya hapo, tulikia kusikia walitoroka naye wakaenda Kalemi.
ariko icyahabaye mu nyuma, baje kumva baracitse bajyana i Karembe,
Na tena yule mama alikuwa mama kiongozi.
kandi ujya mu mama yari umumama w'umurongozi.
Bakainuka wakaenda.
Barafata inzira baragenda, urugo ruba rusambukira.
Bunyumba kaisha. Mama, maneno ya kinywa chako
Mama, amajambo y'akanwa kawe,
eske yanamprotéger mume wako?
mbega arashobora kurinda umugabo wawe?
Eske yanamlindaka?
Mbega ararinda umugabo wawe?
Bwana anaweza kuwa amekosea ndani ya nyumba.
Umugabo arashobora kugukoshereza mu rugo.
Usifikiri kwamba watu hawakoseanake.
Ntiwibaze yuko abantu batagirirana amakosa.
Kila nyumba iko na problemu yake.
Uru rugo rwose rufite ikibazo cyabo.
Kamwambia kila mama akuye hapa ashuhudie nyumba yake.
Nobabwira ati buri mumama aze hano ashingire
Utaona problemu yako yenye uko nayo iko kidogo sana par rapport ya huyu.
ikibazo ari gito gusumba ishuri.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe mama, elewa kwamba kunaweza kutokea problemu ndani ya nyumba yako,
Rero wewe mukenyezi, utahure neza, hashobora kuba ikibazo mu rugo rwawe,
lakini kwa sababu wewe ni mlinzi,
ariko kuko wowe uri umurinzi,
wewe kazi yako ni kuprotéger,
wewe igikorwa cyawe ni ukurinda,
lazima utaprotéger maneno ya nyumba yako isitoke nje.
ni ngombwa urinde amajambo yo mu rugo rwawe ntasuke.
Kuko babwana ba mingi leo biko na bana bazarau.
Hariyo abamama benshi bakengera
Babwana wao bana bazarau.
abagabo babo babakengera,
Sasa watu bana baona wanapita kubazarau. Sasa angalia, angalia tu huyu bwana.
kugeza igihe babakengera bakagira uno mugabo ibi byose umugore arabimbwira,
Bibi yake aliniambiaka anakuwa hivi mkitanda, anakuwa hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi.
aba ameze uku mu buriri, aba ameze uku mu buriri,
Unaenda unazaraulisha bwana yako.
ukagenda ukengereza umugabo wawe,
Lakini ungali uko unafanya nini Samuel nyuma?
ariko wowe uriko urakora iki?
Haleluya. Lazima kumprotéger kwa maneno.
Ni ngombwa umurinde kubw'amajambo,
Umpe maneno mazuri.
umuhe amajambo meza,
Protéger bwanako kwa maneno mazuri.
umuzigamishe amajambo meza,
Mwambie bwana yangu, unajua kama ulikuwa unanifaa maisha yangu,
uvuga uti: "Mushinga nawe wanje, urazi ko wari ubereye mu buzima bwanje, uri uw'igitangaza."
uko special. Haleluya. Sana sikia vile anasikia huyu bibi hata jaribiwaka.
Amaze kumva uko, aca yumva uno mugore ntazogerageza, arabona yuko ndi udasanzwe.
Ananiona niko special. Mupe maneno ya kumvutia mume wako.
Muha amajambo meza muresha,
Mupe maneno matamu.
muha amajambo aryoshe, Mwereke yuko niwashaka umubwire,
Muoneshe kwamba ukitaka mwambie. Haleluya. Haleluya. Ukitaka mwambie onjo barafe baba. Ukitaka mwambie onjo barafe yangu. Ni bwana yako, mwambie maneno mzuri.
niwashaka umubwire wowe uri barafu yanjye, uriko uramuprotesha.
Uko na mprotege. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuko ba mama hapo.
Hariyo abamama bari hano
Tangia wanakuwa na wabibi yao, baba nao.
kuva bagendana n'abagabo babo
Habakwake hata bana bafurahi. Maana
ntibigera babishimira,
akivala ni sawa vile havale.
umengo ntabwo yambaye,
Hakuna hata siku yenyewe ulisha kumpatia hongera jinsi anavala.
nta n'umunsi n'umwe uramukeza ingene
Anajitokeaga tu anaenda. Sasa ingine anapita pale unasikia mtu mwingine anamwambia papa unavala mzuri, kisha nakumbuka.
kumva abandi bamubwira ati urambaye neza,
Mbona bibi yangu haniambie kama mimi navala mzuri?
ko umugore atambwiye ko nambaye neza.
Ba mama
Abamama
Ba mama tunabarikiwa.
turiko
Haleluya. Mpa maneno, mwanaume ni mtoto.
muha amajambo kuko umugabo ameze nk'umwana.
Bale njo babebe yetu.
Bajya nibo babebe bacu.
Bebe anapenda kama bebe.
Ababebe bakunda kubahendahenda ngo mama, bebe.
Bebe. Hakuna mwanaume hapendake wamulee vizuri.
Nta mugabo adakunda ko bamurera neza.
Hata nikimzee kishaanza tembelea fimbo.
Naho no
Kimzee kishaanza tembelea fimbo.
nayo bari umutama agendera inkoni,
Lakini iko na lazima ya maneno mazuri kutoka katika kinywa chako.
ariko arakeneye amajambo meza
Habazeekake mu mapenzi.
sasa mu rukundo.
Oh, tuko na miaka kutosha. Oh, tulishe tuzeheka. Hivi ni vyanu nyi watoto. Hakuna siku mapenzi tazeekaka. Mwanamke mlinzi unapasha tafuta vocabulary kila siku
Umugore arinda kurerekana uzamuha umugabo.
kakumpa bwanako. Mungu mnasikia? Unapasha kuwa na vocabulary kakupatia bwanako kila siku. Haleluya. Sana sana lamuka.
Iyo rero bakijijwe
Naambia mimi sitaku yako mwenyewe ndakwambia utamwambia.
ukamubwira wewe uraza kumubwira,
Utamwambia tu ya mzuri.
uraza kumubwira vyiza ati urazi no
Unajua leo mie bwanangu my king wangu
jewe umugabo wanje ni umutware wiwe
kila siku tukiamuka, si mnaona kisa anapendeza eh?
iminsi yose tuvyutse urabona ingene abereye, ntimwabona ingene abereye kuko nama ndamuprotesha n'amajambo.
Mume wangu sana anapendeza. Juu mimi namprotege na maneno. Akiamuka tu mimi namwambia my king, I love you my lovely.
Avyuse gusa namubwira ati mwami wanje, ati ndagukunda mukunzi wanje.
Mimi namwambia tena leo ni kama sijawahi kukuona.
Kandi namubwira ati uno munsi umengo sinari bwigere
Nimekuona tena unakuwa mpya.
tubaye mushasha.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Utamprotege kwa maneno ya kinywa chako.
Umuprotesha kuko amajambo y'akanwa kawe.
Kwa hiyo mama wenye hawayo protege.
Hariho abamama batazi kurinda abagabo babo,
Hata baba akimletea zawadi
naho umugabo yamuzanira akaganuke
ana subiri.
rindira gato,
Baba anakiana zawadi.
umugabo azanye akaganuke
Anampatia.
aramuhaye, agacakira gusa
Anakamata. Hana hata neno kumwambia, alimletea zawadi.
jambo avuze kandi
Hawezi hata kumwambia merci.
ntashobora kuvuga ati wakoze,
Hawezi hata kumwambia sheria, hata kama unaiona haipendezi.
ntashobora kuvuga ati chéri nawe ubona
Lakini juu ya njo alileta kwako, muoneshe kama ni ya special, uleta ya bien.
umwereke ko ari cyiza, ariko bari mama bacavuga ati ah none niwabonye ya kuzaniye ya yindi na yo wari wabonye ko bijya arivyo nashaka umuciye intege, uwundi munsi ntazokuzanira akaganuke, ariko akuzaniye
Lakini mama wengine basi haukuona ile ingine. Hivi unaniletea hii. Ile ingine haukuwa unaiona. Mbona ile ndio nilikuwa napenda? Unamvunja moyo. Siku nyingine hata kuletea zawadi. Lakini anapokuletea, chukua kwa furaha. Ukitaka hata umpigie chorus.
wakira n'umunezero, niwashaka utere n'ikorasi, niwashaka
Ukitaka hata kama ni kitabu anakuletea, kama niliua anakuletea, umwambie mume wangu ili huwa ananiletea, niliua nzuri kupita kila kitu.
namba ari igitabo akuzaniye, namba ari impuzu, ubwira ati mugabo wanjye shugwe uzaniye ni ryiza gusumba byose, by'ukuri mushinga nanjye Imana iguhe umugisha.
Kweli mume wangu, Mungu akubariki. Kesho atakuletea kado tena.
Eza ejo azokuzanira.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umproteje kwa maneno ya kinywa chako.
Uproteje umugabo wawe kubw'amajambo y'akanwa kawe.
Mwanaume anapenda maneno ya utamu,
Umugabo akunda amajambo asosa,
ya kumupembeleza,
amajambo yo guhendahenda, yo kumunezeza.
ya kumfurahisha. Kwa mwene kwa hapa.
Uno hari umuntu ari hano ariko aravuga,
Kuko mtu yuko hapo. Iko nasema, mimi ndamwambia mbone mimi haniambiake.
nje ndamubwira ko atigera bimbwira, je ko atavyo ambwira, ariko menya neza yuko Bibiliya ivuga ngo
Mbone mimi haniambiake. Lakini jua kwamba Biblia inasema kwamba anayepata mke mwema
uronse umugore mwiza
anapata kibali machoni pa Bwana.
kandi umuhereze ku gihe gikwiye.
Haleluya!
Amen.
Chakula kile ni kitendo cha ndoa.
Ivyo byo kurya ni cya gikorwa cyo mu cyumba.
Unanisikia? Ba mama?
Abamama,
Hivi tukutana hapa moya ba mama.
aba bamama bari ngaha,
Koko kubebalilale hivi leo
urasanga hari aho baraye uno munsi,
anapiga break.
agaca akubita ko
Break ya nguvu sana.
break ikomeye cyane, namuvugisha cyangwa namukoreko.
Asimsemeshe hata wala asimguse hata. Ba mama?
Abamama, abamama,
Ba mama Sasa wewe ulienda ndani ya ile nyumba.
noneho bamaze gushyirako break, Bibiliya ivuga ngo
Biblia inasema mtakuwa mtu mwili mmoja,
muzoba muri umubiri umwe.
na anasema kwamba hauna ruhusa juu ya mwili wako.
Bibiliya ivuga ngo wewe nta burenganzira.
Lakini mwanamke mingi ya kiporo
Nicyo gituma abagore benshi b'abaporoti
ndio kwenye biko naharibishia nyumba yao.
bariko baronona ingo zabo,
Unamkutana kila leo.
ugasanga buri munsi
Alianza tangia lendi.
yatanguye kuva ku wa mbere
Iko na ima baba.
afise amababa,
Iko na muima.
akamwima papa, akima papa,
Iko na muima. Baba na reklame. Analeta visababu. Kisha tu kwa magharibi anasema mimi nasikia mgongo, gongo.
amaze kugera ku mugoroba akavuga ati: "Yo
Niko nasikia magonjwa.
numva byanze, numva ntameze neza, je sinza."
Niko nasikia vibaya. Mimi sitaweza. Kumbe anataka tu kumubare.
Kuko ashaka gusa kumugari.
Na bababa ba mingi biko nagonja mapostati.
N'abapapa benshi bariko baragwara prostate.
Juu ya nini?
Kubera iki?
Juu ya kubaima.
Kubera yuko babima.
Muna baimiani?
Mubimira iki?
Baba mama msibaime.
Abamama ni
Baba mama msibaime. Ni haki yao.
abamama,
Na kwanza ukabaima na uko unasharibisha sante yako.
kandi ubimye nawe uri kwiyoronera amagara yawe,
Uko unaharibisha sante yako.
uronona amagara yawe,
Juu ile kitu
kubera bijya bintu
inaletaka kitu kingine ndani ya mwili.
bizana ibindi bintu mu mubiri.
Ka vitamini unakuta si mnaona kisi inaanza ngarangara.
Mubona ingene nanguye gutagata,
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unaproteje watoto wako.
ukarinda abana bawe, ukarinda abana bawe.
Unaproteje watoto wako. Mama, unapaswa proteje watoto wako.
Mama, utegerezwa kuzigama abana.
Tunaishi katika dunia iko natafuta watoto wetu sie wa Kristo.
Turi mw'isi, isi iriko irarondera abana bacu.
Mtoto tangia alijifungia mshamba.
Umwana kuva yiyugaraniye mu cyumba,
Anafunga na anafunga na fungulo.
akugara n'urufunguruzo,
Yeye na telefone we.
telefone.
Mama iko tu pale anaona ni kawaida basi. Akishaingia mwele shambre
Mama akaba ari ngaho, amaze kuja mu cyumba aguma aganira na bagenzi biwe.
anaongea tu na marafiki yake. Nikwambie ukweli.
Ndakubwiza ukuri, jewe hano ndi
Mimi hapa niko nilikuwaka mwinchi fasi fulani.
nari mu gihugu kanaka, Imana irambwira
Mungu akaniambia, mwaba bajenu utafundisha leo.
ati: "Uraza kwigisha iki muri aba bantu?"
Kuna watu wanafanya vitu vibaya kwa telefoni.
Hariyo abantu bakorera ibintu bibi, bashobora gukinisha ibitsina.
Wanajimasturbiwe. Watoto wengi wanaharibika leo.
Abana benshi barose
Biko mchumba wanaingia maopsio za kutafuta tu vitu vya kitendo cha ndoa.
bari mu cyumba
Ninakuta na waletea pepo za washerati, pepo za uzinzi.
dayimoni w'ubusambanyi.
Unakuta mtoto anaharibika, unajiuliza mtoto anaharibika We mama haukuja kumproteger.
Ukibaza ati: "Yo, we mama niwe ushobora kumurinda."
Unakuta mtoto anajitilia kama filme zote.
Ugasanga umwana yashyiramo amafilime, amaporno yose akayerekana.
Maprono anatosha. Salisha kuwa mkubwa.
Amaze gukura
Anajua mema na mabaya.
agaca ari ikibi n'ikibi.
Protéger mtoto wako.
Proteja abana.
Tunaishi katika siku mbaya na shetani kuna tafuta uzao wako.
Turi mu bihe bibi kandi Satani ariko arahiga
Protéger mtoto wako akuwe rafiki yako, umfanye akuwe rafiki yako, ukuwe naongea naye.
ashaka ko mugira umugenzi wa mwana tuganira
Batoto mingi biko naharibika juu habaongeake na wamama.
benshi bariko barononekara.
Mama ni leta, yani kufoka tu.
Mama we gusa n'umukaka,
Fanya mtoto wako akuwe rafiki yako.
gira umwana wawe
Wakati utamfanya kuwa rafiki yako, hataharibika hata mimi nakwambia, kwa sababu atakuwa wazi kwako na utajua kumshauria.
gira umugenzi, ntazokononekara, azokuguruka kuri we, nawe uzobona ingene umuhana.
Haleluya! Ndio maana we mama juu uko mlinzi, unalinda pia na kanisa.
Cyo gituma abamama, kuko wowe uri umurinzi, urinda n'ishengero.
Mama una protéger kanisa yako.
Mama ugashobora kurinda n'ishengero.
Wamama wengi leo ndio source ya kuharibisha kanisa,
Niba soko yo gusamburisha,
hasa akiwa tu na huduma,
cyane cyane afite ibanga,
anakuwa chanzo cha kusambaza watu ndani ya kanisa, anakuwa chanzo ya kupiga mapastere vita, anakuwa chanzo ya kusambariza wamama.
intango yo akaba intango yo gusambura,
Mama lazima uje kuprotéger kanisa, kwa sababu
nibwo mushobora guproteje, kuko
weye uko mtu mwenye Mungu alikuita kwa kuprotéger.
wewe uri uw'Imana yahamagaye kugira ngo ushobore kurinda,
Tena uko mtu wa kuprotéger nchi yako.
kandi wewe uri umuntu ategerezwa guproteja igihugu cyiwe.
Tukisoma hapa kunani ku kitabu cha Waamuzi,
Dusomye mu gitabo cy'Abacamanza
utaona jinsi
uza kubona ingene
Mama Debora
mama umumama
aliweza kuprotéger nchi yake.
yashoboye kuziga.
Batu wote walikuwa walishashindwa, wanaingia chini kujifuchika, banaume wanaokopa, lakini akasema mie ndasimama juu ya hii nchi yangu, nitafanya kitu juu ya nchi yangu.
Abantu bose bari bananiwe, abagabo baratinya, aravuga ati: "Bavuga igihugu cyanjye."
Ba mama, Mungu anatafuta mama matasimama.
Abamama Imana iri kurondera
Wakakuwa wakaungana na Sisera.
bazohagarara bagafatanya na Sisera.
Oh, haleluya! Na walipoungana,
Bamaze gufatanya,
waliungana na mama ambaye ni rafiki yake ili kuangamiza Sisera.
bafatikanije n'umumama kugira ngo bashobore kubona Sisera.
Walipokutanana, walipokuwa na mawazo moya, waliangamiza Sisera.
Bamaze kugira inama, bashoboye
Na we mama, jua kwamba tunaishi siku ambazo
nawe mama umenye neza ko turi mu bihe Sisera ari mu ishengero,
Sisera iko ndani ya kanisa, wakuleta mambo mabaya ndani ya kanisa, wakutenganisha watumishi wa Mungu.
kandi ibintu biri mu ishengero, abakozi b'Imana.
Wasisera wengine walitoka nje, waliona kule nje hawana tena soko, wakaingia kanisani ili kuja kutafuta watumishi wa Mungu.
Ba Sisera babiri binjira mu ishengero kugira ngo baze kurondera abakozi.
Mama, simama na kuangamiza Sisera.
Mama, haguruka umuha
Haleluya! Ikiwa wewe ni mama, Mungu alikuita kuwa protection,
namba w'Imana yaraguhamagaye uri umumama, Imana yakugize kuba umuntu
jua unahitajika kuprotéger nafasi ambayo uko.
menya neza ko utegerezwa
Kila nafasi kunafika, mama ambaye ni mlinzi
ahantu hose ushize umumama ari umurinzi.
ana influence, anashanjaka kila kitu.
Umumama w'umurinzi yikwegera ko buri kintu cyose.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki.
Kubw'ivyo Imana ibaha,
Lakini kumbuka kwamba
ariko ibuka neza yuko wewe
wewe ni protection,
uri umurinzi, wewe urazigama.
sécurité. Mbarikiwe.
Uhezagire.
Wamama ambao wamesimama kwa wakati, Bwana Yesu asifiwe.